Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nitatoa faida moja katika kutumia Suratu Yasini na Suratul Ahzab. Ndugu yangu Muislamu, utaanza kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam majina ya Allah. Utaanza na majina ya Allah, utakuja majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha utasema shida yako unayoitaka, kisha utaanza Suratu Yasin ikiambatanishwa na Suratul Ahzab. Utaanza, hili ni bomu kubwa kabisa, hili ni bomu. Yaani hata kama umepigwa uchawi mkubwa, Mwenyezi Mungu anaupangua kupitia Qur'ani hii. Yaani unakuwa unachanguka, hata kama ulikuwa na vifungo umefukiwa sijui wapi huko, Mwenyezi Mungu kwa kudra zake unapanguka. Utaanza na Suratu Yasin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziz. Wal Qur'anil Hakim waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Innaka laminal mursalin waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Ala siratin mustaqim. Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Soma hii, soma hii. Mtu anakufanyia uadui, yeye ndo atakuita wewe ndo mshirikina, sio yeye kumwambia wewe, kumwambia yeye mshirikina. Kuwa beneti na Allah, Allah atakuokoa, Allah atakusaidia. Kuwa beneti na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, utapata majibu yake. Hili ni bomu, yaani mtu anakuwa anakurushia, wewe unapangua, unakuwa unapangua, unangao, unapangua, afu unamrudishia huko huko. Utaanza na majina ya Mwenyezi Mungu, kisha utakuja majina ya Mtume Muhammad. Na fuatilia video za nyuma, niliweka mrongo wa kuanza na dua. Kisha ukimaliza utatafuta dua yoyote ya kumalizia inshallah, basi mambo yatakuwa yameisha. Usisahau kutia nia, ya Rabbi, kila mwenye kunifanyia uadui na umrudie mwenyewe. Mimi ya Rabbi sina neno na mtu, simwekei mtu hasadi, simwekei mtu kinyongo, na kuomba ya Rabbi, kama kuna mtu ana uadui ananifanyia, umrudie mwenyewe. Muombe Mwenyezi Mungu.